Salama. Pokee Bwana Yesu ili maisha yako yawe salama. Ipokee nuru ili maisha yako yawe salama. Vitu ulivyo navyo wakati mwingine unajivunia, lakini Biblia inaniambia ya kwamba Bwana ataukomesha ulimwengu, hatamwaga nyama zote za wanadamu kama mavi, hatawaka damu na damu yatakuwa si kitu tena. Fedha na mali ulizo nazo hazitakuokoa, kila kitu ulicho nacho hakitakukomboa. Utatafuta namna ya kujikomboa, hautaweza. Ni kwa sababu umeikataa nuru. Heri ugeukie nuru leo, heri ugeukie nuru leo, ili uwe salama, ili uwe salama. Yesu ndiye nuru, akiingia kwako anatia uzima, akiingia kwako anakuhuisha, akiingia kwako anakupa uzima, anakukomboa kutoka katika mateso. Ni heri upokee nuru leo, ni heri upokee nuru. Yesu anasema ya kwamba yupo malangoni anabisha. Ni wakati ambao umekaribia. Unaweza kuona uko mzima leo, pumzi upo nayo ndio, kila kitu unapo leo, lakini kesho yako haijulikani. Biblia inaniambia ya kwamba katika kitabu cha Ayubu ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi, zimejaa taabu, zimejaa shida. Unaweza ukajivunia uzima ulionao, usiweze kukuokoa baba yangu, usiweze kukuokoa mama yangu. Unaweza ukajiona leo mzima, unaweza ukajiona leo ya kwamba unaishi vizuri, lakini nikwambie ya kwamba kama haujapokea nuru, maisha yako yako hatarini, maisha yako yapo katika giza, maisha yako yapo katika jehanamu ya moto. Ni heri ugeuke leo, ni heri uifuate nuru, ni heri ugeukie nuru kuweke salama, ni heri ipokee nuru ili maisha yako yawe salama. Ikubali nuru baba yangu, ukubali nuru mama yangu, ili utoke katika mateso. Ni kweli umeteseka, Yesu amesikia kilio chako, Yesu amesikia tabu yako. Wakati mwingine unahangaika sana, lakini leo Yesu amesikia. Ndio maana ametutuma kuja hapa ili kukutoa katika mateso, ili kukutoa katika giza, ili kukutoa katika shida ulionayo. Ni heri upokee nuru, ni heri mpokee Yesu ili maisha yako yawe salama. Mpokee Yesu leo. Yesu anakuita, Yesu anakuita leo, anakuita baba yangu, anakuita mama yangu. Yesu anakuita leo, Yesu leo anakuita. Ameona mateso yako, wakati mwingine umelia, lakini amesikia kilio chako. Anataka umrudie yeye, anataka umrudie yeye. Anasema, oh, mnirudie mimi, mimi ndiye niliyewaumba. Yesu ndiye aliyekuumba. Ana uwezo wa kuitoa pumzi yako, hata dakika haishi. Anaweza kuitoa mara moja, anaweza kuitoa mara moja. Ni kwa sababu yeye ndiye aliyekuumba. Uhai wako ameuweka kiganjani mwake. Kila kitu unachokifanya anakutazama, kila mambo unayotenda anakutazama. Ni heri ugeuke leo, uifuate nuru uwe salama, uifuate nuru uwe salama, uifuate nuru uwe salama. Ukipokea nuru, maisha yako yatakuwa salama. Ukimpokea Bwana Yesu, maisha yako yatakuwa salama. Utakuwa salama, utatengwa mbali na kila mateso ulionayo, utatengwa mbali na magonjwa, utatengwa mbali na kila shida. Acha nikwambie ya kwamba unahangaika kwa sababu hauna nuru, unateseka ni kwa sababu hujaipokea nuru. Heri upokee nuru leo, heri upokee nuru, mpokee Bwana Yesu leo, maisha yako yawe salama baba yangu, maisha yako yawe salama mama yangu. Ni Yesu anayekuita, ni yeye anayekuita. Anataka umgeukie yeye, anataka umrudie yeye. Anaona mambo yote unayofanya. Wakati mwingine unajivunia kile unachokifanya. Acha nikwambie, siku yaja hicho kiburi ambacho uko nacho hautakiona. Ni heri tu uje kwa Yesu leo, ni heri tu uje kwa Yesu leo, akutengeneze, akufanikishe mambo yako. Wakati mwingine unafanya biashara ifanikiwe, ni kwa sababu nuru haimo. Unafanya kila kitu, hata ukiwa makazini unatumia akili zako, unatumia njia za halali. Acha nikwambie ya kwamba Yesu Kristo anabisha mlangoni.
Huo uzima unaojivunia hautakuwa nao. Heri umpokee leo, heri upokee nuru leo,